Oh, Dori.
Mm.
Okay. Dori, pole, lakini kuna uwezekano mkubwa mpenzi wako ama mume wako hajui namna ya kuweza kukuandaa vizuri, au inawezekana anakufanyia maandalizi ambayo yanakuwa hayajitoshelezi.
Okay. Okay.
Kuna mwingine anakuambia mimi najua kumwandaa mwanamke, lakini akimwandaa unakuta anajua katika kiwango cha chini sana.
Mm.
Kwa hiyo Dori, nitaomba unipigie simu niweze kuongea na wewe, lakini nadhani kuna haja kubwa umchukulie mume wako, ikiwezekana umchukulie CD ambayo nimetoka kuielezea hapa. Mchukulie CD mume wako ama mpenzi wako ajifunze namna ya kuweza kukuandaa wewe kwa vitendo zaidi, itapendeza zaidi.
Okay.
Lakini pia kupitia video hii itamsaidia kwa kiwango kikubwa, ili kama kuna sehemu fulani alikuwa anakosea, na utajikuta umewahi kufika kileleni kwa haraka zaidi.
Okay.
Naam.
Asema nitajuaje kama mwanaume niliyeshiriki naye amefika kileleni? Naitwa Keti wa Ilomba.
Okay, yeah. Keti, njia ya kumjua mwanamke ni rahisi, mwanaume ni rahisi. Mwanaume anapokuwa anafika kileleni, maana yake anamwaga mbegu zake za kiume.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kujua kwamba mwanamume amefika kileleni ama la.
Mm.
Yeah.
Asema okay. Asema dokta, kuna mwanamke nampenda sana lakini yeye hanipendi mimi ila ananitafuta, anapenda tuwe tuna chati, tunaongea kwenye simu, nikiomba tuonane anakubali, ila kuwa na mimi hataki.
Yeah, okay. Kuna uwezekano mkubwa huyu dada anataka swala la urafiki tu.
Mm.
Wewe unahitaji mahusiano, lakini anataka mbaki kuwa marafiki wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo usiendelee kuteseka nafsi yako.
Mm.
Inapaswa uweze kumuita na kuongea na kufunguka kwa ukaribu zaidi.
Okay.
Bana, mimi nataka tuwe zaidi ya marafiki, lakini naona kile ninavyojaribu kuwa karibu na wewe na nini, au nakwambia unanichukulia kama nakutania, lakini niko serious katika hili swala. Sasa baada ya hapo utamsikia atakupa majibu ya aina gani.
Mm. Okay.
Yeah.
Asema habari dokta, umeongelea swala la uume. Je, baada ya kutumia dawa ni muda gani matokeo yanaanza kuonekana?
Okay, hii dawa yangu ya kuongeza maumbile ya kiume, matokeo yanaanza kuonekana kuanzia wiki ya 3, ambapo unapata ongezeko la kuanzia urefu wa inchi 1 mpaka inchi 3 na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Asema mimi nataka nijue gharama ya dawa ya nguvu za kiume na za kuongeza urefu na unene, nataka nijue shilingi ngapi?
Okay, nitaomba unipigie simu baada ya kipindi, natumai utakuwa umechukua namba yangu.
Mm.
Nipigie simu baada ya kuwa nimemaliza kipindi, nitakupa gharama ya dawa hizo zote unazohitaji.
Mm. Okay, anasema nikifanya tendo la ndoa nahisi maumivu sehemu za siri, sijui tatizo ni nini. Naitwa Ana.
Okay, ana pole kwa hiyo changamoto. Kuna vitu viwili, kuna uwezekano mkubwa maandalizi unayofanyiwa yakawa sio mazuri, lakini kuna uwezekano mkubwa uke wako unaweza ukawa una shida ya ukavu mwingi, ndio maana unajikuta unapata maumivu.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume anayekufanyia maandalizi anatakiwa pia naye awe mbunifu na kuhakikisha kwamba uke wako upate maji maji ama upate uteute wa kutosha, ndipo aweze kukuingilia.
Okay. Okay.
Pale anapokuwa na haraka ya kukuingilia pasipo kulithibitisha hilo, mwisho wa siku unapatwa na hali kama hiyo.
Okay.
Lakini pia tofauti na hapo, kuna uwezekano ukawa aidha na maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ama uliwahi kutibiwa huko nyuma lakini haukutibiwa vizuri, kwa hiyo hiyo changamoto inawezekana bado inakusumbua. Kwa hiyo kama unaona kabisa haujawahi kuugua magonjwa ya zinaa, kuna uwezekano mkubwa katika swala la maandalizi inaweza ikawa ni changamoto.
Okay.
Yeah.
Asema kaka G, je, ni sahihi mtoto kuwa wa kike bikra kutumia kidole chake kusafisha uke wake ama kufanya hivyo ni kutoa bikra yake?
Okay. Kwa yule ambaye ni bikira hawezi akaingiza mpaka ndani, maana hiyo sehemu inakuwa imezibwa.
Mm.
Lakini tunashauri, maana ukijisafisha utakuwa unanawa kwa juu.
Okay.
Kwa sababu bikira huwezi ukasema uingize kidole ndani, maana yake ni kweli utakachokuwa unakifanya, maana yake utakuwa unatoa bikira yako, kitu ambacho sio kizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema dokta, mpenzi wangu napotaka kumwandaa wakati wa kufanya mapenzi huwa hataki.
nimshike popote pale. Anataka tufanye mapenzi bila kumwandaa. Mpenzi wangu anaitwa Doto. Kaandika hivyo, kaishia hapo.
Okay. Ndugu yangu, na uwezekano mkubwa huyu dada unamfanyia maandalizi ambayo sio sahihi. Inawezekana labda unamnyonya sehemu fulani, unalamba sehemu fulani, unakosea ama unamuumiza.
Okay.
Kwa hiyo anaona hakuna haja ya wewe kuendelea kumuumiza. Kama iwe ni chuchu zake, kama iwe ni sehemu nyingine yote ya mwili wake, anaona haina haja, bora kwamba kama ni hivyo, bora uanze tu kufanya mapenzi moja kwa moja.
Okay.
Nimekuwa nikipokea malalamiko hasa hasa upande pia wa dada pia.
Okay.
Wadada wengi wanasema mimi inafika mahali naona kama mwanaume ananiumiza. Wanaume wengi hawajui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Ndio maana nikaona nilete hizi video ambazo zitawasaidia kwa vitendo.
Okay.
Ya, tuendelee.
Asema dokta, kama nina smart naangaliaje hiyo CD?
Okay. Kama una smart, nimesema kama unaona hauwezi kuja kuchukua hiyo CD na kutumia kwa njia ya Gmail account ama kwa njia ya email address.
Okay.
Ukiingia kwenye simu yako kuna kitu kinaitwa Gmail. Ukienda pale kwenye Gmail unanitumia ile account yako ya Gmail na kutumia kupitia account yako ya email ambayo ni barua pepe.
Okay.
Tofauti na hapo itabidi nikutumie CD, hata kama uko sehemu yoyote nitakutumia kwa gharama yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Anasema Dr. J, mimi nimekata tamaa ya kupenda, kila nikiingia kwenye mahusiano naumizwa. Anasema naumizwa sana, sithaminiwi, kisa sina hela. Naomba ushauri.
Okay, mapenzi sio hela. Lakini kuna uwezekano mkubwa na wewe mwenyewe pia kuna vitu kama unavikosea. Ndio maana kila mwanamke anakuacha. Kwa hiyo ndugu yangu, unahitaji upate ushauri zaidi, hasa hasa ushauri wa kisaikolojia, maana kuna uwezekano mkubwa hili swala litakuwa limekuathiri pia kisaikolojia.
Okay.
Kwa hiyo nikaomba kama kuna uwezekano utakuwa umechukua namba yangu ya simu, ama nitataja tena mwisho wa kipindi namba yangu. Zingatia hilo, uchukue namba yangu, nifanye utaratibu, ikiwezekana ufike ofisini kwangu niweze kuongea na wewe kwa kirefu zaidi.
Okay. Anasema habari dokta, hivi ni kweli mwanaume anaweza kutoa mguno bairina?
Yeah.
Okay.
Yeah, inawezekana kabisa mwanaume akatoa mguno ama akalia kama mtoto mdogo. Inawezekana kabisa. Ukitaka kulithibitisha hili katika video namna ya kuweza kumnogesha mwanaume akatoa miguno, utaona mwanaume anatapatapa analia kama mtoto.
Okay. Okay.
Japokuwa ni sauti ambayo utakuwa unasikia naelekeza mimi, lakini kwenye hii CD utaona huyu mwanaume anavyohangaika. Sasa na hivi vitu ukimfanyia mume wako pia au mpenzi wako kwa ufasaha, utanipa majibu na utanipa mrejesho ambao ni mzuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema kaka, mimi Besti kutoka Tunduma, nina mpenzi wangu ni mlokole, mimi ni Msabato. Sasa mapenzi yetu yako kwenye wakati mgumu sana. Maana baba yake ni mchungaji, naye hataki mtoto wake aolewe nje na kanisa lake, na binti tunapendana mno. Sasa amekuwa ni mtu wa kupigwa kila siku kwa ajili yangu, mpaka binti anatamani kutoroka kwao kuja kwangu. Kaka, naomba ushauri.
Okay, poleni kwa hiyo changamoto ambayo mnaipitia, lakini kikubwa zaidi mapenzi ni ya wawili, lakini dini isiwe sababu ya kuwatenganisha nyie.
Okay. Yeah. Okay.
Ila kikubwa hasa ninachokiona kati ya nyie wawili, mmoja lazima anatakiwa afanye maamuzi ya kuweza kumfata mwenzie, kama ni wewe kwenda kwenye imani ya mwanamke ama kama ni mwanamke kufuata kwenye imani yako. Kwa hiyo huyo dada, kama kuna uwezekano pia anaona anakosa amani, ingekuwa ni vyema akafanya utaratibu, akaongea na wazazi wake, asitoroke. Swala la kutoroka sio zuri.
Okay.
Fanyeni taratibu zote, ikiwezekana hata kama watakataa, lakini mpate ridhaa ya kuweza kuishi pamoja, itakuwa ni vizuri zaidi, na itapendeza zaidi kama utafuata taratibu za kidini pia, kama atahamia upande wako.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema anaitwa Eriki, natokea Usangu. Swali, mwanamke akiwa ana mimba mwisho kufanya mapenzi akiwa ana miezi mingapi?
Okay, mwanamke mjamzito, swala la kufanya mapenzi ni mpaka siku anakwenda kujifungua, ila pindi mjamzito anapofikisha miezi 8 huwa haturuhusu mwanaume kuendelea kumwagia mbegu zake ndani.
Mm.
Lakini swala la kuweza kufanya mapenzi ni mpaka pale anapokwenda kujifungua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asema habari, naomba kuuliza dokta, mbona wanawake hawa asema wanawake hawa lichangamki tendo la ndoa, ina maana wao hawalipendi? Ni mwanaume asema ni wanaume tu ndo tunaomba kila siku, wao hawaombi. By Arnold.
Okay.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anapata tendo la ndoa zuri la uhakika, anafika kileleni, anapata raha, anasikia utamu wa hali ya juu, alafu asiombe.
Mm.
Kuna uwezekano mkubwa hawa wanawake wanaowalalamikia hawapati hiyo raha ya kiwango cha juu, hawaoni thamani yoyote kuendelea kushiriki tendo la ndoa wakati kila siku wanaambulia maumivu.
Mhm.
Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna shida upande wa pili. Kwa hiyo sio kwamba tu ni hivi, ni pasipo sababu ya msingi mwanamke anaona unaona hakuombi tendo la ndoa. Lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo unavikosea.
Okay. Mm.
Sasa ili kuweza kusuluhisha hili, ndio maana nimewaletea hii CD ambayo itakuonyesha haya maandalizi kwa vitendo na utajifunza kwa kirefu zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema naitwa Harima, nipo Isyesye. Mimi na mpenzi wangu nampenda sana, lakini tangu niwe na mahusiano naye sijawahi kula kitu chake hata siku moja. Na kila napomwambia kuwa nina shida ya pesa hajawahi kunipa hata mia yake, na nikijaribu kumwomba pesa anakataa kupokea simu zangu, meseji hajibu, muda mwingine ananiweka bize. Naomba unishauri, kweli huyo anafaa kuwa mume wangu wa ndoa? Maana anasema maana mtu anakupenda kwenye raha, kwenye shida ananikimbia, ananifaa kweli?
Okay, Halima, jambo la kuweza kuzingatia katika hili, hiyo fedha ambayo namuomba, je, iko ndani ya uwezo wake?
Mm. Okay.
Kwa hiyo nadhani jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe.
Mm.
Kama iko ndani ya uwezo wake, huyo mwanaume sio mtu sahihi, hafai atakuwa mume, sababu mwanaume wa hivyo anaweza akakuoa akosa hata hela ya pedi, kitu ambacho ni hatari sana, na ni mwanaume ambaye anaonekana hajali.
Okay. Okay. Mm.
Lakini kama anashindwa kukujali wewe leo hii, atakuja kujali watoto wake wa kuwazaa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo linapaswa liweze kukushtua akili yako na uamke mapema, utoke kwenye usingizi mzito haraka sana.
Mm.
Lakini kama unaona kabisa hana uwezo, basi utakuwa na mhukumu bure.
Okay.
Kwa hiyo angalia kati ya hayo mawili alafu ufanye maamuzi.
Okay. Asema da kaka, kuna mwanamke nilimpenda sana na ndoto yangu ilikuwa ni yeye tu, lakini cha kushangaza wakati nataka kumwoa kanigomea kabisa, na isitoshe ishashare naye kila kitu. By King kutoka Umalila.
Okay.
Mm.
Sio kila mahusiano lazima yafike kwenye ndoa. Kuna mengine yanakuwepo, lakini mwenzio anajikuta alikuwa na mpango wa ndoa.
Mm.
Wewe unaona mko pamoja, lakini mwenzio ana mawazo ya tofauti kabisa.
Okay.
Kwa hiyo usinung'unike sana kwa vile amekataa uweze kuingia naye kwenye ndoa. Huwezi jua Mwenyezi Mungu anakuepusha na nini.
Mm.
Lakini pia ndoa sio kitu cha kulazimisha.
Okay.
Ndoa ni kitu ambacho ni cha hiari.
Mm.
Yaani katika hilo unatakiwa ulielewe, usilazimishe ndoa.
Okay.
Yeah.
Asema naomba unisaidie, mimi na mpenzi wangu nampenda sana, ila yeye naona yupo mbali sana na mimi, na akiniona nipo karibu na mkaka mwingine anakasirika. Naomba ushauri by Saema kutoka Mbalizi.
Okay.
Mm.
Kuna uwezekano mkubwa mpenzi wako akawa na wivu. Japokuwa sijajua umetenga muda kiasi gani wa kuwa naye yeye pia karibu.
Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano ukawa na ukaribu na watu wengine, alafu yeye hauna ukaribu naye kiasi hicho.
Mm. Okay. Mm.
Lazima atapata wivu mwisho wa siku. Sasa ili kuweza kutibu wivu wake, cha kwanza acha kuwa karibu na watu wengine mpaka na yeye anafikia hatua ya kuweza kukushuhudia.
Okay. Mm.
Hebu acha kabisa, ikiwezekana anza kupunguza kidogo kidogo, badala yake jenga ukaribu zaidi na yeye.
Okay.
Hapo utaweza kumsaidia ili aanze kurudi kuanza kukuamini.
Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Okay, anasema samahani, mwanamke kama anafanya au unafanya naye tendo la ndoa, kwa nini anabana miguu? Anaitwa Sultani.
Okay. Sultani, kuna vitu viwili.
Kuna uwezekano mkubwa akawa anabana miguu kwamba anafika kileleni, umempa raha ya kiwango cha juu.
Mm. Okay.
Lakini sehemu ya pili, kuna uwezekano akawa anabana miguu kwa sababu anaumia ndani pindi unapokuwa unamuingilia.
Mm. Okay.
Sasa ni vizuri sasa wewe kutumia ujanja wako ama kupitia maongezi pia unaweza ukamuuliza hichi kitu kwamba ni kwa nini unakuwa unabana miguu? Je, ninakuumiza ama je unafurahia unakuwa unafika kileleni?
Mm.
Ukijua itakusaidia zaidi. Usiendelee kukaa kimya, kwa sababu hili ni swala ambalo mwisho wa siku unaona unajikuta unajiuliza, unakosa jibu.
Okay.
Yeah.
Asema habari, mtu anayekupenda utamjuaje, kwa mwanamke ama kwa mwanaume? Naomba nisaidie make mimi mchumba wangu hata simuelewi. By S kutoka Umalila.
Okay, mtu anayekupenda upendo wake utajidhihirisha kwa vitendo, hautoishia kwenye maneno.
Mm.
Unavyotamka neno na kupenda, maana yake unatakiwa ujidhihirishe kwa vitendo. Sasa kupitia matendo yake atakayokuwa anakufanyia, namna anavyoongea na wewe, namna anavyokujali, namna anavyokuhudumia, namna anavyokuhurumia, namna anavyokuwa na wasiwasi na wewe, hapo ndipo utajua upendo wake uko kiasi gani, na kweli anamaanisha anachokisema au inaishia mdomoni tu, hapo kwa vitendo haipo.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Asema naitwa Davney toka Uyole. Kuna mtu alikuwa ananipenda, nilikuwa sijamtilia maanani baada ya kuwa busy na mambo yake, na akisema ndo nimeanza kumpenda toka moyoni.